Wadau wa biashara mitandaoni wametakiwa kutoa maoni ya maboresho ya sera ya biashara hizo ili zifanyike vizuri kwa kuwa zinakuwa kwa kasi na hivyo maandalizi ya mapema yanahitajika kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Hayo yameelezwa jijini Dar es Salaam katika kongamano la biashara mtandaoni na anwani za makazi, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya posta duniani pamoja na mwezi wa utoaji elimu juu ya usalama mtandaoni.
Changamoto ambayo inaonekana ni kwamba wakati mwingine kwenye makampuni wanaoagiza hivyo vifaa wanavyovitaka au bidhaa zinazotakiwa, wakati mwingine wateja hawatumii kitu halisi. Tumeona malalamiko, wateja wanafungua ile mizigo yao, wanakuta labda wametumiwa toys badala ya vitu halisi.
Wakati mwingine unaweza ukawa na mifumo mizuri, ukawa na sheria na miongozo na sera, lakini kwa kweli kama watu hawajui ni nini wafanye ili wajikinge ama ni nini wafanye ili wawe salama zaidi, bado tutakuwa hatujatengeneza mazingira salama kwa ajili ya watu kuwa salama mtandaoni.
Dunia iliko sasa, watu wanahama, wanaondoka kwenye maduka moja moja, wanaenda kwenye magala na mfumo wa biashara mtandao. Miaka 6-10 ijayo inawezekana tukawa tunazungumza hamna mtu anafuata nguo Kariakoo. Lakini Posta tumeamua kuhakikisha Watanzania wanapata bidhaa hizi popote pale walipo kupitia duka mtandao la Posta ambalo litakuwa limeunganishwa na magala haya ninayoyasema.
Ni Macrice Mbodo ambaye ni Posta Master mkuu.